Hello, karibuni tena katika channel yangu ya Cooking with Tina, na leo tunakwenda kutengeneza pasta. Na katika pishi la leo tutakuwa na vitu vifuatavyo. Kuku, nyama ya kuku, ni kuku mzima nimenyofoa nyama bila mifupa, bila ngozi. Hapa nina vitunguu nimekatakata ndogo ndogo, black pepper, thyme, manjano ama turmeric, curry powder, celery. Celery nimekatakata ndogo ndogo. Celery inakuwa hivi, inafanana hivi. Nachotumia hapa ni miti yake tu, sio majani. Kwa hiyo nimekata ndogo ndogo. Hapa nina karoti ndogo ndogo pia. Nina nyanya, chumvi, cooking cream. Hii ni krimu ya kupikia. Na pasta zetu ndio hizi hapa kama mnavyoona, nimeweka kwenye box kando. Unaweza ukatumia pasta za aina yoyote, sio lazima pasta za aina hii. Mimi nimependelea hizi ndio nitakwenda kupika kwa siku ya leo. Na pia nitatumia mafuta ya olive oil kupika. Haya, karibuni tuanze. Hapo sufuria yangu tayari nimeshaweka jikoni. Nasubiria mafuta yapate moto. Hapa nakwenda kuweka vitunguu vyangu, mafuta yalishapata moto. Nitakaanga vitunguu vyangu mpaka vilainike, sio viwe brown. Vitunguu vikianza kulainika, tutaendelea na kinachofuata. Hapo naweka kitunguu saumu. Nitaendelea kukaanga kitunguu changu. Naweka celery. Kuku. Napenda kuweka curry. Thyme. Thyme ni hii hapa, kwa hiyo nilioiweka ni hii hapa. Unaweza ukapata majani mabichi au ukatumia pia ya makavu, sio mabaya kama utapata supermarket. Majani yake mabichi unaweza ukayapata sokoni. Black pepper, pilipili manga, turmeric powder ama manjano, chumvi utaweka kutokana na utakavyopenda taste mwenyewe. Carrot. Karoti nimeziweka kwa mwishoni ili zisiive sana.
Kwenda kuweka nyanya yangu. Nyanya unaweza usitumie, unaweza ukatumia, sio lazima, kwa utakavyopenda mwenyewe. Nyanya ukipenda kuweka sawa, usipopenda unaweza usiweke na haitakuwa na shida yoyote. Kupika unaweza ukajaribu vile utakavyopenda mwenyewe, sio kwamba lazima ufate kila nilichofanya mimi hapa. Hapa nina mchuzi wa kuku. Ni kuku aliyechemshwa, mchuzi wake ule ndio nakwenda kutumia, sio maji ya kawaida ya bombani. Unaweza pia ukatumia maji ya bombani, maji ya kawaida, lakini ukitaka pasta zako ziwe na ladha nzuri, ningeshauri utumie maji ya mchuzi wa kuku. Na hapa zinafuata tambi zangu, sijazichemsha, ila unaweza ukazichemsha pembeni ukaja kuziweka tu, lakini mimi hapa sijachemsha, naziweka zitaivia pamoja humu na viungo vyangu, ndio maana nilikuwa naweka viungo vyote kwa haraka haraka. Kwa hiyo hapa nitaweka tu tambi zangu kama pasta zangu kama hivi, na ni nzuri ukaziacha, usizikoroge sasa hivi kwa sababu utazivunja vunja. Hapa unatakiwa uziache ziive zenyewe, na zikishapata mchuzi na mvuke huo zitaiva zenyewe. Kwa hiyo hutakiwi kuzikoroga ili usizivunje vunje, kwa sababu hizi zinabaki ndefu ndefu zenyewe baadaye. Labda kama upendi ndefu ndio hapo unaweza ukazivunja kabla hujaziweka huko. Hapa nafunika, zikichemka utaona zitashuka chini na zitalainika, hazitabaki hivi kama unavyoziona. Kwa hiyo nitafunika baada ya dakika 5, nitarudi kuonyesha zilivyoanza kuiva zitakuwa zinafananaje. Hapa tumerudi na tambi zetu, unaona zimesha lainika vizuri, zinaendelea kuiva. Kwa hiyo hapa nakwenda kuzikorogea chini vizuri na kuziachanisha, na zimeiva nusu, hazijakamilika bado, zina kiini. Kwa hiyo hapa nakwenda kuweka cream iendelee kuivia mpaka zitakapokuwa zimelainika vizuri. Hapa naiacha iendelee kuchemka mpaka itakavyoiva vizuri, kwa sababu bado ina kiini, haijalainika vizuri ninavyotaka. Tutarudi ikiwa tayari. Na hapa ndo tumerudi, zimeshaiva. Na nipende kuwakumbusha tu, ukiwa unapika chakula kwa kutumia cream, kumbuka kuweka chumvi ya kutosha, pepper ya kutosha, kwa sababu itakuwa haina ladha, hautaisikia mwenyewe kama hujaweka chumvi ya kutosha. Kwa hiyo chumvi uweke ya kutosha na pepper, kama black pepper, kama pilipili ya unga kama unatumia wewe mwenyewe. Hapa ndo tutakwenda kuhamisha chakula chetu.
Bado zipo, chakula kipo tayari hapa. Unaweza ukasevu na mkate ama hivi hivi. Kuku wetu bado hapo hawajarojeka, make tumekata vipande vya wastani. Alafu hii ni aina nyingine tu ya mapishi, lakini unaweza ukapika kwa aina tofauti tofauti. Nitaonyesha aina zingine za kupika pasta katika video zingine inshallah tukijaliwa. Na kufika hapa ndo tumefika mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Nashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe katika channel yangu na mnaoendelea kutazama video yangu pia. Na kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili video zote nitakazokuwa naendelea kuposti uweze kupata kwa urahisi na kwa haraka. Asanteni. Bye.